Saito rabo sheke nemo kurianda masaka naito rabo kita kaito robo sheke nemo sere baba riabo sapo kita itorobo. Kwa jina la Yesu, Bwana pita kwa utukufu wako, wingu lako lifunike mkutano huu wa asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, sema na kila nafsi, maana sisi tu kazi ya mikono yako. Utukuzwe, ubarikiwe na upewe sifa katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Unaweza kukaa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anayaweza mambo yote. Kwa Mungu yote yanawezekana. Tunamwabudu Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu anayeishi. Hatuabudu kitu kilichokufa au mtu. Tunamwabudu Mungu muumba mbingu na nchi, aliye hai milele na milele, aliyekuweko, ambaye yuko, atakayekuja, ambaye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayetawala kila kitu, ambaye hakuna kitu kilicho juu yake, wala hatishwi na chochote kilichoko ambacho mtu labda kingemtisha, mtu angeogopa, lakini Mungu haogopi kitu, kwa sababu hakuna kitu chochote kilicho juu yake. Yeye ndiye juu ya vyote. Yeye ndiye aliyeumba, aliyekuumba, aliyeniumba, anayenijua, anayekujua, anajua vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anafahamu kila kitu, anamfahamu kila mmoja alipo hapa na jinsi anahitaji nini, ana shida gani, ana mapungufu gani, anajua. Kwa tunapokuwepo hapa tuko mbele ya Mungu mkuu aishie, anayetufahamu sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye ni wa kuaminiwa, wa kutegemewa, asiyeshindwa na jambo lolote, ambaye ni tumaini la hakika. Maandiko yanasema wanamtumaini wanakuwa kama mlima Sayuni ambaye wakaa milele, wala hautatikisika. Kwa tumemwamini Mungu wa uhakika. Una sababu ya kuogopa, una sababu ya kuwa na mashaka, una sababu ya kuabudu kwa kujaribisha. Unahitaji kumwabudu kwa uhakika, ukijua yupo katikati yetu asubuhi ya leo, na kwamba hakuna mamlaka yeyote inayeweza kumshinda ikiwa moyo wako utaufungua kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zake ni za ajabu, matendo yake ni ajabu, nasi tu mashahidi wa mambo yake ya ajabu. Marko sura ya 9 mstari wa 17, nitasoma mingi kidogo mpaka ule wa 27. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Ilikuwa ni neno kubwa kwa Yesu lilomhuzunisha na kumchukiza pia. Enyi kizazi kisichoamini, kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Ni swali la pili. Nichukuliane nanyi hata lini? Naona mstari muhimu sana kwa mtu aliokoka na hata yule ambaye hajaokoka kutafakari, kuwaza.
Kumchukua Yesu kamfikiria kwa nini alisema maneno haya, alikuwa katika hali gani katika moyo wake mpaka aseme hivi, na alikuwa na utazamaje mkutano uliokuwa mbele yake. Nirudie ule mstari. Anasema hivi, akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kizazi kisichoamini. So Mungu Yesu alitazamia imani ya kizazi kile kumwamini Yesu. Alitazamia kile kizazi kingemwamini Yesu, kingeamini maneno ya manabii waliotabiri tangu zamani, lakini sasa kilikuwa hakina imani. Anasema nikae nanyi hata lini? Nikae nanyi hata lini? Mpaka mfikie kuamini. Au wakati mwingine niseme nanyi mara ngapi? Mpaka lini? Mpaka mfikie kuamini. Kuamini, kuniamini. Nichukuliane nanyi hata lini? Niseme ngoja labda, ngoja labda, ngoja nichukuliane nao, ngoja nichukuliane nanyi. Wenye Kristo wanasema liambepa, liambepa, liambepa. Hata lini? Mlete kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anazungumza maneno hayo? Kwa sababu huyu mwanamke mwenye shida alimleta mtoto wake kwa wanafunzi wake, lakini alikuwa pia amefanya mambo mengi sehemu mbalimbali, akihubiri Injili, akiponya wagonjwa, akiwafundisha jinsi gani wanaweza kumwamini Mungu na kutembea naye. Lakini bado akaona hali ilivyo ndani ya mioyo yao ni kana kama hasemi chochote, ni kama hajawahi kufundisha, ni kama ndio anakuwa mgeni. Alafu na hawa ambao walitazamiwa kuonyesha kwamba Yesu anaweza, pia wakashindwa kumdhihirisha katika maisha yao hata mbele ya tatizo hili. Sasa shauku ya Yesu ilikuwa inaona kwamba kuja kwake walitajiwa kujenga imani ya kumwamini, alafu wapokee mahitaji yao, lakini pia wafanye mapenzi yake, wamtumikie kikamilifu. Mstari wa 20, wakamleta kwake, hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye amepatwa samahani. Akamuuliza babaye amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote uturumie na kutusaidia. Ukiweza neno lolote, kama unaweza kufanya chochote, utuhurumie, utusaidie. Mstari 23, Yesu akamwambia ukiweza. Ile pale kuna alama ya mshangao, sio kiulizo. Ukiweza. Kama kungekuwa na neno la kuongeza, ningesema unamaanisha nini? Unakuja kwangu alafu unasema ukiweza. Unakuja kwangu alafu una mashaka. Unakuja kwangu alafu unakuja kujaribu, unasema ukiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu lilimshangaza neno hili, ukiweza. Yaani bado hujamfahamu Yesu ni nani, hujafahamu uweza wake, hujafahamu nguvu zake, hujamfahamu kwamba yeye ni nani, unamlinganisha na watu. Ukiweza. Akaendelea, yote yawezekana kwake aminie. Ukiweza, yote yawezekana kwake aminie. Haya ni maneno muhimu kwa mtu wa Mungu. Ukiweza, yote Ukiweza maana yake nini? Kwa sababu yote yanawezekana kwake aaminie. Yeyote anayeamini yote yanawezekana kwake. Sio swala ya kusema ukiweza. Hii inatoka wapi? Kwa swala la Mungu, ukimwamini yote yanawezekana. Labda wanadamu, lakini unapokuja kwenye uswala la Mungu yote yanawezekana. Huwezi kumwendea Mungu kama Mungu ukiweza, ukiweza, alafu unalinganisha shida yako ni ndogo kuliko yale aliyoyafanya, alafu unamwendea unasema ukiweza, unaweza kutuhurumia na kutusaidia. Bado hujajifunza, hujaona anga, hujaona jua, hujaona milima, hujaona mabonde, hujaona wanadamu wakitembea walivyoumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hujaona bado kwamba huyu ndiye anayefufua wafu. Bado unasema ukiweza, una maana gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa kanuni ya mtu anayemwamini Mungu yote yanawezekana kwake. Linapokuja swala la kumwamini Mungu, yote yanawezekana. Kwa sababu unaenda kwa mtu, kwa Mungu aliyeumba vitu vyote, mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote. Kama ni tatizo ni lako, lakini kwa Mungu yote yanawezekana kwa yeyote anayeamini, anayemwamini. Yote yote yawezekana. Hebu sema yote yawezekana. Sema nikiamini yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana. Ni swala la mimi kuamini. Lakini Mungu yeye kwake yote yanawezekana, kwa sababu hakuna neno gumu wala kubwa kwake. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizungumza akitaka upana mkubwa wa watu kuelewa kwamba huyu ndiye aliyekuja kwa ajili yetu, na huyu ndiye aliyekuja wa kutuhurumia kuliko mtu yeyote. Hatujawahi kuona huruma katika ulimwengu huu. Amekuja huyu mwenye huruma ambaye humsaidia mtu bila kudai pesa, bila kudai chochote. Ye kazi yake ni kuhurumia. Kama ni jina angeitwa huruma, lakini Yesu inatosha, kwa sababu Yesu manake ndiye atakayewaokoa watu wote na dhambi zao, ndiye mwokozi wao, watu wote na dhambi zao. Ndiye amekuja huyu ambaye yeye anaweza kuwaokoa watu wote na dhambi zao wote, bila kubagua, bila kuangalia na hali gani, amesoma hajasoma, na pesa hajapea na pesa, mrefu mfupi, mwembamba mpana, kabila gani, lugha gani, amekuja kwa ajili ya wote, kwa sababu wote ni wake. Aliwaumba kwa mfano wake. Wanapokuja amekuja na huruma zote na rehema zote na msaada wote. Chochote unachotaka wapate, wasipungukiwe. Amekuja akiwa amesheheni. Wanaotaka uzima wapate uzima, wanaotaka afya wapate afya, wanaotaka kutoka kwenye madhambi waweze kutoka, wanaotoka kuonewa na mashetani, mashetani watoke, wenye shida mbalimbali waliokosa amani, amani ipatikane, waliokata tamaa watiwe moyo, Walioachwa wajisikie wamepata mtu. Waliofiwa wapate Mungu wao, baba yao. Ndio maana anaita majina mengi. Yesu ana majina mengi mengi. Anaitwa mponyaji, anaitwa huruma, wa rehema, mfariji, amani yetu, tumaini letu, kimbilio letu, msaada wetu. Hayo yote ni majina yanazungumza kazi yake. Na huyu ndiye wa kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alipomleta alimtuma akiwa amekamilika, akiwa na uwezo wote wa kutimiza kusudi lote la Mungu. Kwa ni wa kumwamini. Ana nguvu nyingi, anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye aliyetumwa na Mungu, Mungu awezae mambo yote. Yeye hutamka vitu vikatokea. Aliumba vitu kwa neno tu. Alitamka vikawa vinatokea. Aliposema simba atokee, simba akatokea. Chui atokea, akatokea. Wanyama kwa jinsi yake wakatokea, wakafyatuka fyatuka. Ni kama wanaibuka ibuka tu, wanatoka wapi? Wanatokea tokea tokea tokea. Anasema miti ya matunda aina mbalimbali itokee, ikaibuka ikaibuka na matunda. Anasema dunia na nchi na maji vijitenga, na tamka kwa neno vitu vinajitenga. Nchi kavu ionekane, ikaonekana. Maji yajitenge yaende kwa mikondo yake, ikatokea. Bahari ziwepo, zikatokea. Nyota zikatokea. Mwezi ukatokea. Sayari mbalimbali za kutisha za ajabu zikatokea. Wanadamu wakatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa ndani ya Adamu, akiwa amewajaza katika viuno vya Adamu. Alafu anamwambia nenda kawazalishe, kawazae, wakajitokee. Kwa tumeendelea kujizalishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu, kwa neno hili. Hili neno ni utajiri, ni fahari yetu, ni akili ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu, ni uzima wa Mungu. Neno hili sivyo ambavyo watu wanaulidhani. Na ndio maana shetani amepiga vita watu wasilisome, na wakilisoma wasahau, kwa sababu wanajua hapa ndio kikomo, ndio mwisho, ndio break ya mwisho ya shetani na kazi zake, kwamba hapa hapiti mpaka. Kwa sababu kuna nguvu katika hilo neno, kuna uwezo wa kutokeza mambo yoyote katika maisha ya mtu anayeliamini. Linaumba vitu kwa jinsi ya ajabu. Ndio maana Daudi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, kwa namna ya pekee. Si ajabu Daudi alitafakari sana, kwa sababu alikuwa anasoma neno la Mungu kwa bidii. Maana anaandika anasema, neno lako Mungu mimi nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Kwa Daudi alitafakari neno la Mungu, akamjua Mungu sana. Sasa anasema nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha. Siku moja nilibaki hapo nikitafakari kwamba alikuwa na maana gani Daudi. Nikaanza kuona picha mbalimbali zinanijia kwamba si ajabu aliposimama akajitazama, akafanya fanya vidole hivi, akaona vinacheza, akaanza kuuliza. Lakini hata akaona anaweza kukaa, akainuka, kalala, kamka. Unapofika wakati kulala, na lala, naona usingizi mzuri kabisa. Alafu anaamka anakuta mwili fresh. Nashangaa anaweza kula akafikiri, ndio wanasayansi wanasema chochote, lakini wangefikiri pia kwamba hivi ilitokeaje, na kwamba kuna upumzi inapumua, anatoa mtu pumzi, anarudisha, anaishi. Kwa kusema nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha, lakini aliumbwa kwa neno hili. Maana alisema wakati wa kuumba. Mungu husema anapotaka kufanya kitu. Ndio maana ili kukiondoa kitu lazima useme tena, na ukitaka kiwepo lazima useme.
Tena useme kwa sauti ili kiwepo. Kwa Mungu alisema vikatokea. Sasa ukitaka viondoke useme tofauti yake, vitaondoka. Bwana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni wajabu, ni Mungu mkuu mwenye uwezo. Yeremia 32. Nazungumza uwezo wa Mungu asubuhi ya leo, kwamba anaweza mambo yote. Mstari wa 26 katika kitabu cha Yeremia 32. Ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Anamuuliza Yeremia wakati anataka kukata tamaa, amefikia mwisho, mambo ni magumu. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Hiyo moja. Yeremia alikuwa anapita katika misukosuko kwa sababu ya kazi ya Mungu. Anachukiwa kwa sababu anasema kweli. Na watu hawataki kusema kweli, wanaona kama anawakosoa, wanadhalilisha. Kwa kaona katika matafrani wanamuinda, wanamkamata, wanamtesa, wanamfunga. Hiyo moja. Lakini ya pili, Israeli walikuwa katika hali ngumu chini ya mamlaka zingine. Hawakuwa na tumaini tena kwamba inawezekana kweli ikafika wakati tukatoka utumwani mikononi mwa hawa wanaotutumikisha. Inawezekana kweli. Wakasubiri, wakafika mahali waliposema kwa kweli haiwezekani. Wakitazama na majeshi yalivyojipanga, na Babeli ilikuwa ni ufalme wenye nguvu, wenye kutisha, kiasi ambacho kutoka si rahisi, na ulikuwa umejiwekea usalama wa hakika. Kwa Israeli walipoona wakaona hapa kutoka ni gumu. Sasa Mungu anasema na nabii Yeremia, anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa maana nyingine, hawa wa Babeli, sio wa Ashuru, sio watu gani, mimi ndio niliwaumba. Akili walizotengeneza silaha zao, mimi ndio nimeziweka. Fikra walizonazo kama ni nzuri vyovyote vile, zinawapa uwezo wa kufanya maajabu, mimi ndiye niliwaumba. Sasa nani mkubwa? Hao Waashuru au Wababeli? Wababeli mlio chini ya mamlaka zao, ambao mimi nimewaumba, au mimi ndiye mkuu kuliko wa Babylon? Wana jambo gani? Wana nguvu za namna gani? Wana uwezo gani zaidi ambao mimi nisiweze? Anauliza, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, wote kokote waliko. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Uko uwezo wowote nisiouweza? Mpaka mkaanza kuwatetemeka, kuwatetemekea, kuwaogopa, mpaka kuvunjika moyo, mpaka kukata tamaa. Wamewatisha, wamewaogopesha, mmeogopa, wakati mimi ndiye Mungu wenu nimewachagua, na hao wote nimewaumba. Wanaowatisha, kuna neno gani nisiloliweza? Neno gani? Mbona mimi silioni?
Ni ile ambalo Yesu alizungumza pale. Yesu sasa, ukiweza. Unaniambia mimi Yesu ukiweza? Yeah? Kwani kuna neno gumu mimi nisioliweza Yesu? Mimi ndiye nampa mtu atakuamini mpaka mtu akawa na uwezo wa kupokea kutoka kwangu. Maana yote anaamini, yote yanawezekana. Yote. Tuko pamoja? Yote yanawezekana, yote. Yakusanye yote. Yote yanawezekana. Sasa anasema, je, kuna neno gumu? Hebu asubuhi ya leo pengine kuna neno gumu hapa. Pengine kuna mtu ana neno gumu. Anaweza kulinyosha akasema mimi nina neno gumu ambalo Mungu haliwezi. Anaweza kunyosha mkono tukamsikilize. Alafu tutasoma maandiko tuone kwamba hilo je, Mungu haliwezi? Tulipime na yale aliyofanya ya kutisha. Mungu huzungumza hata na vitu visivyozungumza. Huvisikia vitu hata visivyosikika na mtu. Huvielewa hata vitu ambavyo mtu havielewi. Huviona vitu ambavyo mtu hata mwingine asivione. Anajua hesabu ya vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kuvijua. Anajua. Amepanga. Ukitazama mwanadamu, niko na tafakari wakati madaktari wanaeleza vitu mbalimbali katika mwili wa mtu. Nikaanza kumfikiria Mungu, nikarudi mimi kwa Mungu moyoni. Nikaanza kumshangaa Mungu anavyoweza kupanga mishipa katika mwili wa mtu ikawa kama bomba za maji ambazo mtu anaweza kusuka katika mji zisafirishe maji kuwafikia watu. Yametengeneza mishipa kama bomba katika mwili wa kusafirisha damu isambaze katika mwili mzima, mwili uwe na afya. Nikatikisa kichwa nikasema, wewe ni Mungu wa ajabu. Alafu nikakuta machozi yanatiririka. Alafu nikaomba toba, nikasema Mungu nisaidie kukuamini. Wakati mwingine nimekufikiria kama mtu, kumbe wewe ni Mungu. Nimeyumba na mawazo ya shetani, kumbe wewe si uyumbishi mtu. Ni mtu anayumba, lakini Mungu uko stable. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumpigia makofi huyu Mungu. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wowote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mmoja anaandika huko nyuma katika sura hiyo hiyo mstari wa 17. Huyu naye anasema, Bwana, mshangao, Bwana Mungu. Pale Bwana Mungu imeandikwa herufi kubwa, heshima ya Mungu. Tazama, koma, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usioliweza. Mosha kaito. Unaweza kumpigia makofi Yesu Kristo. Huyu ni Mkristo kama sisi, ni mtu kama sisi. Mungu alipojieleza na mambo aliyomtuma kufanya, mwisho anasema, Bwana, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu Yesu sana. Nirudi pale, anasema, Bwana Mungu, koma. Yaani hapa anaweka vituo vile koma kuonesha jinsi ya uzito wa moyo wa uzito wa mtazamo wa moyo wake na maneno anayotoa kuhusu Mungu kuu wake. Wewe ni Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu. Anaona uumbaji wake. Ndio maana ule wimbo mimi napenda sana, Bwana Mungu nashangaa.
Kwa sababu Mungu ni wa kushangaza kila leo. Tatizo lake wakati mwingine tunasahau kutafakari maajabu yake. Kwa sababu unapotafakari uungu wa Mungu ndipo Mungu hujidhihirisha. Ni kama vile Mungu kama alikuwa amekaa mahali, ndipo akikuta unapoanza kushangaa kazi zake, ni kama anainuka anaanza kujitokeza kwamba huyu mtu sasa ameanza kuona ukuu wangu, ngoja nijidhihirishe. Ndio maana anasema macho ya Mungu kimbia duniani mote. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya Mungu kimbia duniani mote apate kujionyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu kwao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Wamekamilika, hawana tashwishi, mioyo yao imekamilika kuelekea kwake, mioyo yao imejizatiti kumwamini, kuambatana naye, kutokumtilia mashaka. Anasema yeye anataka ajidhihirishe, aonyeshe kwamba yeye ndiye mwenye nguvu peke yake. Yeye ndiye atishaye, yeye ndiye anaogopesha, yeye ndiye anayetawala, yeye ndiye anayetenda vyote. Ndio maana Daudi anasema, Bwana Mungu nashangaa nikitazama milima, nikitazama mabonde, nikitazama mito, milima kama Kilimanjaro. Leo watu wanapatia pesa, tunapatia pesa, tunafaika. Mungu aliweka kuonyesha wema wake. Ameweka wanyama wa ajabu, wengine akitembea unafikiri na nesa. Ungemtazama twiga anavyokwenda, ungesema kweli Mungu wa ajabu. Hebu alivyomuumba mnyama mrefu akitembea mpaka unasikia mwenyewe vizuri. Mungu ameumba vya kutisha, ameumba vya ajabu. Siku za leo nikimtazama hata mtu, huwa nikimtazama mtu nasema uumbaji wa Mungu. Huwa nasema moyo, uumbaji wa Mungu. Nikimtazama mtu nasema uumbaji wa Mungu. Ameumba Mungu kwa namna mbalimbali kuonyesha alivyo wa ajabu. Siku moja nimefikiri sana nikasema ajabu sana, ameumba sura tofauti tofauti. Huwezi kusema kwamba hapa Mungu alikosa sura ikabidi aumbe mfululizo wa watu 100 wamefanana. Hata ungesema wamefanana kidogo na huyo, lakini ukitazama kwa kweli hawafanani tena. Ameumba. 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 Anaitwa Mungu. Anastahili kuabudiwa na kila mtu. Huyu ndiye wa kuaminiwa. Huyu ndiye wa kutegemewa. Huyu si wa kumtilia mashaka. Hatungepita kwenye dhoruba, hupaswi kumtia mashaka. Hupaswi. Hatungepita kwenye msukosuko, hupaswi kumtia mashaka. Hatungepungukiwa. Hatungeachwa na mume, hatungeachwa na wazazi. Ungeshangaa. Kuna watu wengine wazazi wao walikufa zamani, lakini bado wanaishi, anawatunza. Wengine wanasema sijui watoto watafanyaje, baba zao, mama yao amefariki, baba yao amefariki, lakini wanaishi. Wengine wamekuwa wa ajabu, wamelelewa na nani haijulikani. Mungu aliweka walezi, kwa sababu Mungu ni mlezi. Kuna watu walifikiri kwamba watakufa popote, lakini wamefika mahali. Kwa nini? Mungu ndiye aliyewaumba. Hakuumba kaacha akatelekeza, anaitwa Mungu. Ana uwezo wa kwenda na watu wote. Ana uwezo wa kutenda. Ndio maana nasema dawa ni kuniamini. Uharibifu uliotokea ni adui aliwaharibu. Mungu alituumba safi na ukamilifu. Ndio maana Kristo alikuja kurudisha. Mwanamke yule anashangaa, ameteseka na mtoto, yule mwanaume ameteseka na mtoto toka kuzaliwa kwake. Amefikiri mwisho ikafika mwisho, lakini kwa nasibu Yesu anatokea duniani. Habari inasikika kwamba yuko ametokea mtu anaitwa Yesu Kristo, Masihi aliyetumwa na Mungu. Uwezo wa Mungu uko juu yake.
Nguvu za Mungu ziko juu yake, hufufua wafu, hutakasa wakoma ambao waliliwa miili yao, nyama zao. Akisema takasika, vidole vinaota, nyama zinarekebishwa hapo. Habari kaanza kuenea. Oh, watu wakaanza kusikia yuko Galilaya, yuko Bethlehem, atakuwa hekalu fulani leo. Watu kutoka pande zote wanamfuata, wakubwa kwa wadogo, wana mizigo, wanasikia amekuja anayepumzisha mzigo. Na maandiko yanasema kila walipofika walipumzika. Wengine walipofika wakauliza, huyu ni nani? Walisema huyu mtu hajanena kamwe mfano wake. Maneno yake yamejaa neema, anayesikia yanaburudisha moyo. Hata kama alikuwa amekata tamaa, anasikia. Anajua kufariji walioumizwa, anajua kutia nguvu waliokata tamaa. Uwezo wake ni wa ajabu, anaweza mambo yote, hufufua wafu. Siku moja tumetembea, kuna msafara watu wanabeba maiti, wanapokezana, wanakutana naye anatoka, wanapishana naye huko anakokwenda, yeye anaenda hivi. Ghafla amesimama, anasimamisha msafara wa maiti, anagusa jeneza, wanakuta mtu anainuka kwenye jeneza. Pale pale historia inabadilika. Walikuwa wanaenda kuzika, hawaendi kuzika, wanaanza kushangaa, wanarudi na mfu nyumbani, shangwe inaanza. Amefuta machozi, anaitwa Yesu wa Nazareti. Mokata katimo Masai. Nani kama Yesu? Nani Mwokozi kama Yesu katika ulimwengu huu? Peke yake Yesu Kristo aliyetiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Hana mfano, hafananishwi, halinganishwi, ni wa pekee. Hajatokea duniani, yu hai, anaishi hata leo. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Biblia inasema ndiye anayetuombea. Nani ambaye anasema nimeachwa? Yesu anaomba masaa 28 mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakati umeshindwa kuomba, yeye anaomba. Wakati unasema hakuna mwombezi, yeye anaomba usiku na mchana. Maandiko yanasema ndiye anayetuombea, ndiye anayekuombea, ndiye anayekuombea, ndiye anayeniombea, ndiye anayeniombea ni yule. Yeye anasema naweza yote, na hakuna neno ambalo alilitamka au lililotamkwa na Mungu ambalo halitendeki au halitatimia au halitafanya kazi. Yote yatatimia. Yote. Ni wewe, ni mimi kujiingiza katika neno lake. Kujiingiza kama vile mtu anatoka nje alafu anaingia ndani ya nyumba, alafu afunge mlango. Maana afunge mawazo ya nje, aingie ndani ya roho yake, akutana Yesu aliko kwenye kiti cha enzi cha moyo wako. Maana Yesu alisema nitakuwa ndani yako nawe ndani yangu, alafu utakufanya makao pamoja na Baba yangu. Maana unapookoka Mungu anaingia ndani yako, Yesu Kristo anaingia ndani yako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, wanafanya makao ndani ya mtu. Alafu akifanya makao ndani ya mtu anasema kwamba omba lolote, lolote, lolote lililo, omba lolote, omba lolote. Wakati mwingine Yesu anasema hata sasa hamjaomba. Sijaona kama mmeomba. Mnasema mmeomba, mimi sijaona. Mnasema mbona tumeomba sana? Sijaona. Anasema hata sasa hamjaomba. Ombeni ili furaha yenu itimizwe. Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 8.
Mstari wa 5 anasema hivi: hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari ya nyumba yangu. Sistahili. Unaweza kuona watu ambao wanaweza kumtafakari Yesu. Na huyu alikuwa ni askari wa Kirumi, hakuwa Myahudi. Lakini alipenda kufika kwenye mkutano yake, alipenda kusikiliza habari zake. Kama vile ambavyo leo watu wangesikiza labda kwenye vyombo vya habari, habari za mtu labda anayezungumzwa na watu na kadhalika, wakamsikiliza. Mwisho akasikia sana habari zake, na huyu akasikia sana habari za Yesu, kwa sababu watu wanaenda huko na huko kila anakokwenda, kwa akasikia habari za Yesu. Na mwisho akakuta ana mgonjwa amehangaika naye kwa matibabu, bado anazidi kuwa mgonjwa, karibu anakufa. Huyu askari jenerali huyu akaamua kwenda kwenye mkutano wa Yesu. Bahati mbaya leo watu wengi wanabaki na matatizo. Hata wangesikia mkutano uko mahali hawataki kwenda, lakini wana matatizo nyumbani mwao. Wanaweza kusikia habari za uponyaji wasiondoke kwenda mahali pa uponyaji unafanyika, kwa sababu labda kwa sababu mbalimbali. Lakini sivyo kwa huyu jenerali wa Kirumi. Alimpenda mtumishi wake, alijali na alisikia habari za Yesu Kristo, akaondoka. Akafika kwenye mkutano kama huu, akaona jinsi Yesu anavyozungumza, neno lake likiwa na uwezo. Aliona wanavyoinuka waliokuwa hawatembei, akitamka. Anaona akisema wenye dhambi wanatubu dhambi, akisema takasika, waliokuwa na magonjwa ya ukoma, vidole vimekatika, manundu yameota mwilini, ugonjwa ukoma mbaya, anaona anatakasika, ngozi inakuwa kama ya mtoto mdogo, magamba yote yanakuwa hayapo. Akabaki kushangaa yule kamanda. Anaona watu wanavyopiga kelele, Yesu wewe ni mwana wa Mungu, nihurumie, tumbo linauma. Asa linyamaza, linakuwa kimya. Yesu, kifua kinauma, ni muda mrefu, ni mwaka, miaka. Anasema kifunguke wa mzima, kinakuwa kimya pale pale. Sasa Yesu, machoni upate kuona, wanaona. Anatamka maneno, anatamka maneno, anatamka inakuwa, anatamka inakuwa, anatamka inakuwa, inatamka inakuwa, anatamka inakuwa, anatamka inakuwa. Anatazama, anatazama, anashangaa, watu wanashangilia, anashangaa. Mwisho akasema, jamani, nimeshajua. Watu wakamwendea Bwana Yesu, ndio yuko hapa kamanda, ana shida nyumbani, mtumishi wake yu mgonjwa. Nampenda huyu kamanda, alikuwa anajali watumishi wake na watoto wake. Unajua wengine hawajali mwingine, huyu alijali na heshima yake alijali. Akafika akamwambia, Bwana, nataka mgonjwa wangu, mgonjwa nyumbani, mgonjwa sana. Yesu kwa huruma zake, maana Yesu alishughulika na umati wa watu, alishughulika na mtu mmoja mmoja, alijali wote kwa sababu amekuja kwa wote. Akashangaa, anasema nitakuja nimponye, twende wote. Yule anasema hapana, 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 hapana. Sikia maneno yake, turudi pale. Anasema mstari wa 7, Yesu akamwambia nitakuja nimponye. 8, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Sistahili. Sistahili. Ni kweli mimi ni kamanda, nimepewa jumba la fahari la kijeshi, nakaa na makapeti chini ni mekundu, hata mapazia yote ni mekundu na kila kitu ni chekundu.
Ni nyumba ya fahari kwa kweli, ukikaa kwenye viti vinafaa, lakini kiwango ulicho nacho, yani naona kama pale ni kwenye takataka tu, hustahili kukaa. Kwanza nashangaa hata hawa heshima hawajakuheshimu hapa, pengine ungekuweka ulinzi usiguswe guswe, maana ukuu wako ni wa ajabu, wala mimi siwezi nikaruhusu ingie chini ya dari yako. Unaweza kuona watu wanaweza kusikiliza neno linalohubiriwa na kuona kazi za Yesu zikaingia mioyoni mwao, zikawalainisha kabisa, wakajiona wafai, wakaenda kwa Yesu kama watoto. Hao ndio Yesu anaponya. Anasema anayejishusha atampandisha, anayejipandisha atamshusha. Huyo askari, sikia Yesu anasemaje naye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu. Kwa nini? Nimeona ukitamka maneno hapa tu, nimegundua kwamba kumbe wewe maneno ni maaskari wako. Ukitamka yanaenda, alafu yakifika yanafanya kitu. Ukitamka yanaenda, akiingia kwenye moyo mtu inabadilisha moyo mtu. Ukitamka yale maneno yakipita yakasikia kwenye mwili, yanaingia katika mwili, yanamfanya kiwete atembee. Ukitamka maneno yako, maneno yako ni ajabu. Akarudi kwake akasema, unajua mimi pia ni askari, chini yangu kuna askari 100, ni kamanda wa Kirumi. Nikisema askari fanya hivyo hufanya, nenda uenda kwa neno langu, kaa chini ukaa, kimbia ukimbia, nenda kafanya vile, uenda kwa neno. Sasa kwa maana hiyo nimejifunza kwamba kumbe kwenye neno kuna nguvu. Likitamka neno na mkuu lina uwezo, linasindikizwa na nguvu ya yule mkuu. Halitoki neno bure, lina uwezo. Mimi nikimwambia askari uenda, sasa wewe unazungumza na vitu visivyo vitu, visivyo watu. Unasema na magonjwa, alafu yanasikia yanaondoka. Unasema na pepo wete, pepo anatoka. Mimi sijawahi kufanya hilo. Mimi huzungumza na watu wenye utashi ambao wanasikia, tukajadiliana na wakaamini. Wewe unazungumza na mazingira yanabadilika. Wewe ni mkuu kuliko yoyote duniani. Hata kupita chini ya dari yangu wewe mimi sistahili. Sema neno tu. Sema neno Yesu niondoke. Sema Yesu niondoke. Asubuhi ya leo liko neno la Mungu hapa. Mungu anauliza, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Una neno gani wewe mwanamke? Una neno gani ndugu? Una neno gani asiyoliweza Mungu? Anasema ukiamini yote yanawezekana. Swala ni kuamini tu, ni kukubali. Hebu mchukue Mungu, muombe. Mtume Paulo anazungumza katika Wagalatia 4:19. Anasema vitoto vyangu naona utungu leo mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kristo akiumbika ndani, utamwona Kristo alivyo mkuu kuliko tatizo lako. Ukiona ukuu wa Mungu ndani ya moyo wako, yote utashangaa yanayeyuka, yanadondoka chini, yanapisha. Lakini ukiona matatizo yako ni makubwa, basi yanajitanua, yanaenea na kukava kila mahali. Sasa unamuona nani mkuu? Paulo aliona hao Kristo ameanza kupotea ndani yao, akaingia kwenye maombi ya kuomba na kuugua mpaka Kristo aumbike tena ndani yao, wamuone Yesu alivyo, waone ukuu wake, waone uwezo wake, waone nguvu zake, waone mamlaka yake, walione neno lake lilivyo na uwezo, waone ukweli wake, waone uhakika wake, waone maajabu yake, alafu wataondoka watenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nitoe ushuhuda tena, japo kwa nimewahi kuambia. Niliugua kichwa ghafla, kikawa kama kinapasuka. Nafikiri kwa mwaka wa 70 labda na 3 au na 4 au ngapi. Kichwa kinauma saa 7 mchana. Nikatoka kazini, nikaenda General Hospital. Nilipofika tu pale, nikakaa kwenye benchi ningojee daktari nipate zamu ya kuingia kwake. Kichwa kinauma mpaka machozi yanalengalenga, mtu mzima. Ghafla akaja mtu amebebwa mgongoni, anatapika hovyo. Mwili wote wa yule alimbeba umejaa matapishi. Si ulikuwa ugonjwa gani? Yuko tabani mgonjwa. Nilipomwona yule mgonjwa tu, kwa kumwona vile, nikaona tatizo lake kubwa, alafu la kwangu likayeyuka. Nikakuta kichwa hakiumi, nikatikisa hakiumi, nikatikisa tena hakiumi. Nikainuka kwenye benchi nikaanza kurudi nyumbani. Niliona tatizo lilivyokuwa kubwa, kumbe niliona mimi ni kubwa, kumbe likaja kubwa. Ukimwona Yesu ni mkubwa kuliko tatizo lako, ugonjwa unaenda. Ukiona Yesu ni mkubwa kuliko ulicho nacho kinachosumbua, utaona kimeondoka. Utamwona Yesu amejaa. Na Yesu akijaa vyote vinafyatuka. Kwa ni swala la akili, mawazo yabadilishe, yapokee habari ya uwezo wa Yesu. Ndio maana anasema nimeomba ili Kristo aumbike awe dhahiri, yanatuna mle ndani. Mwisho mtaona vile vilikuwa vimekaa pembeni hivyo vinatoka nje. Anasemaje? Anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome pale niendelee. Anasema hivi: sistahili wewe uingie chini ya dari ya nyumba yangu, ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa ngojea, tamka neno, mtumishi wangu apone. Huna haja ya kwenda na mimi, huna haja ya kwenda kumgusa, huna haja ya kwenda kuingia chumba changu, sema neno tu. Akatamka. Anasema kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Maana yake hakuna anayebisha. Sikia sasa Yesu anasema, Yesu aliposikia haya alistaajabu. Sema alistaajabu. Kwa maana nyingine alimshangaza Yesu huyu mtu. Yesu akamshangaa. Kwanza huyu si Myahudi. Hata Torati hasomagi, hata habari za manabii walioondoka hawasomi. Huyu ni Warumi, ni wapagani hao, hawajali. Lakini kwa mkutano mmoja na kwa ushuhuda wa kushuhudia miujiza ya siku moja, imani yake imepaa ikawa kubwa kuliko hao wanaosikiliza kila siku. Waliona miujiza mingi, wameshuhudia kazi anazofanya, lakini siku moja tu. Anaendelea kusema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Sijaona imani kubwa kwa yeyote aliyeokoka kama nayoona kwa mtu huyu aliyesikia mkutano siku ya kwanza. Sijaona ambaye naamini kwanza amenitambua nilivyo, kiwango changu, amejiona kwamba yeye hastahili. Unajua maaskari wa Kirumi walikuwa ni maaskari wanaojiamini duniani, dola yao ilikuwa imeshinda dunia nzima, ni majitu marefu. Siku zile usingeweza kuandika kuwa askari kama mfupi fupi kembamba, lazima uwe jitu refu. Umetupima mkono, wanapima kipima, mimi nataka kuandikishwa.
Alafu uko tough. Sana kweli hii sawa. Naweza kukamata hata mhalifu kamuinua juu juu. Huyu mwandikishe huyu. Huyu ukiongeza tu ile training, mafundisho, huyu itakuwa hatari. Kweli maskani anatembea jitu kabisa. Ukilitazama, nikutazama nakutazama kama panzi. Wewe mwenyewe hata kama ungejifanya unaanza kulainika mwenyewe. Wewe hujaona. Ulione kamanda tu la Tanzania hapa. Ndio ambalo limevaa limejifunza. Si utaanza kusikia tu kwamba nakaa chini. Sasa huyu ndio akutane na Yesu. Alafu sema mimi Yesu sistahili hata kuingia nyumbani mwako. Nini ameona? Ametafakari ndani. Ametambua mamlaka yaliyonayo Yesu kuliko ya kwake. Ndio maana anasema sistahili. Tatizo sisi hatutambui mamlaka ya Yesu, tunamchukua kama cha kawaida. Ndio maana sasa Biblia tunaacha kama kitu cha kawaida. Hatusomi tukatafakari pale, tukakaa sekunde za kutosha kwenye mstari kama hii, tukajiuliza, tukajifikiria, tukawaza na kuwazua. Mwisho tutashangaa kwamba mwisho umetosha. Unasema asante Yesu, unanipenda. Nifikiri umenichukia, unanipenda. Unanipenda. Huyu akasema sema neno tu Yesu. Mimi sistahili. Sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, sistahili. Kama wengine wanaona wana nyumba za fahari wanastahili kuliko wewe, hawa hawajui. Mimi naelewa mamlaka ni nini, naelewa uwezo ni nini, naelewa. Nimeona nguvu iliyomo katika neno lako, sema tu. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii kwa Israeli. Nirudie na maneno. Biblia inasema hivi, Yesu aliposikia hayo, mstari wa 10, akastaajabu. Hapo ndipo Yesu alipostaajabu kwa wazo zuri, sio kwa wazo baya. Anastaajabia imani ya kweli katika moyo wa mtu. Amepataje neema hii ya kumwamini Mungu namna hii kwa kiwango kikubwa mpaka ikanibariki moyo? Maana wengi wamenitia mashaka, hawaniamini, hawajali, wanaona kama mtoto wa Mariamu tu, baba yake Yusufu seremala, hawajatambua. Lakini huyu ameniona, ametambua, sijawahi kuona. Akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amina waambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, na wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Yani waliokoka watatupwa, kwa sababu wanachezea wokovu. Hata wamesahau jinsi walivyookoka. Hawezi kuona kwamba haukajilinganisha akamwona mlevi anapepesuka, amechakalizwa na kuchakazwa na shetani, alafu kajilinganisha wao walivyookoka, wakasema la, asante Mungu, kumbe kama nisingeokoka na mimi ningekuwa kama huyu. Kumbe amefanya mambo ya ajabu Yesu. Niko nalala kilabuni mimi, niko nakunywa gongo, sikuwa na uhakika wa maisha, ukaniokoa, ningekuwa kama huyu. Asante Yesu. Nimeponywa mangapi niliyokuwa naumwa? Nilifikiri nitakufa ukaniponya. Nifikiri nitafika, sitafika kesho, nikafika. Wewe ndiye Yesu, nakupenda Yesu. Nani? Nani? Yesu anashuhudia kwa huyu Mrumi. Anasema watakuja hawa wenye haki ya kubarikiwa, hawatabarikiwa, watabarikiwa wengine tu, wanyenyekevu, wanaoweza kutambua uwezo wa Mungu ukaingia mioyoni mwao, ukagusa mioyo yao, wataona mbingu zitafunguka kwao. Watakuja kuketi pamoja na Ibrahimu kwenye viti wakihukumu mataifa. Sasa ndiko utakuweko kulio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, akamgeukia. Pale ameshahubiri wale.
Na kila mmoja amefika kwenye mkutano anataka aguswe na Yesu. Lakini huyu amesema sema neno tu. Kumbe alipaswa kuponywa kwa neno analosikia. Asubuhi ya leo unaweza kuponywa kwa neno lilohubiriwa sasa. Kwa sababu katika neno lilohubiri kuna uwezo unapita katika neno. Linasindikizwa na nguvu ya Mungu. Halitoki bure katika kinywa changu. Kuna nguvu inayosukuma litoke. Ninapokea kutoka mahali litoke. Anasema toa hili, toa hili, sema hili, sema hili, sema hili. Nani mwenye imani asubuhi ya leo pokee muujiza wake? Maana Yesu yuko katika neno lake tayari kutenda muujiza. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Yaani lisipungue neno. Sawa na imani yako iwe vile vile. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata alipofika nyumbani kwa Petro akakuta mwingine mgonjwa wa homa, akaikemea neno lake. Asubuhi ya leo kuna neno la Mungu hapa. Uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu kwa kamini. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Nasema hakuna lisilowezekana. Una mangapi yaliyoko moyoni mwako? Hakuna lisilowezekana. Unahitaji nini? Unahitaji nini? Labda ni maisha. Unaona sijui kama nitafika kesho. Kama nilivyosema mwingine ameachwa, anasema sijui maisha yatakuwaje. Sijui maisha yatakuwaje. Mimi nimeshuhudia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambia siku nyingi kwamba sisi baba yetu alikufa tukiwa na mimi niko na miaka 5, lakini nimeishi mpaka leo. Kwa nini? Aliyeniumba anaweza kutunza. Utapita pita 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 kwenye njia hizo zimekuwa crooked crooked. Yaani zimepinda pinda. Zimepinda pinda, lakini utafika. Utapita kwenye makorongo, kwenye vibano, utapita kwenye milima, utashuka, utainuka. Utapita, utapita, utapita. Wakati unapita, jicho lake linakutazama. Unapinda linakutazama. Unakata kona na kutazama. Unapita na kutazama mpaka ufike pale. Mpaka ufike. Na kwa mtu aliyeokoka ni zaidi, ni bora. Ni bora mtu akiokoka kwa Mungu. Ni tunu, ni mtu wa thamani, ni fahari yake Mungu, ni heshima ya Mungu, ni sifa ya Mungu kwa mtu akiokoka. Yule mtu aliokoka kwa Mungu ni sifa ya Mungu, ni fahari ya Mungu, ni tunu ya Mungu, ni heshima ya Mungu, ni utukufu wa Mungu, ni vazi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo basi Mungu humwangalia. Anasema hata unywele wa mmoja wenu hautapotea. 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 Anasema nitakulinda. Anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako, kila aina ya silaha haitafanikiwa kwa mtu wa Mungu. Haitafanikiwa. Nasema haitafanikiwa. Nasema kila silaha iliyoinuka juu yako, inayofanyika juu yako haitafanikiwa. Anazungumza, anasema na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahukumiwa kuwa wenyewe ni mkosa. Utahukumiwa kwamba ni mkosa, umekosea, umepotoka. Huo ndio urithi wangu. Huo ndio urithi wako. Nasema ndio urithi wako. Sio laana, sio mkosi, sio balaa, sio patapotea. Ni urithi wa hakika ndani yake Kristo. Ndani yake Kristo. Ndani yake Kristo. Ndio urithi wako ndani ya Kristo. Ndio urithi wako ndani ya Kristo. Mathayo 11 mstari wa 18. Mstari wa 28. Akasema Mstari 27. Mstari wa 27 katika sura ya 11. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Yesu anasema, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu anasema. Asubuhi ya leo anakuita mwenye mzigo. Mzigo gani? Unaweza kuwa mzigo wa dhambi, unaweza kuwa ni mzigo wa matatizo mbalimbali, unaweza kuwa mzigo wa shida, unaweza kuwa mzigo wa kukwama, umekwama mahali. Yesu anasema njooni kwangu. Anasema nimekabidhiwa vyote na Baba. Nyie hamjui Baba alivyo, yeye anamjua, anaweza kumweleza na kumfunua. Ndio maana anatufunulia. Alipokuja alikuja kumfunua Baba, tumuelewe Baba. Tufikiri Baba ni katili, kumbe sio katili. Tufikiri hajali, kumbe anajali. Tufikiri kwamba hajui, kumbe anajua. Tufikiri kwamba hayupo, kumbe yupo. Alimfunua Yesu. Alimfunua kwa kazi zake, kwa matendo. Ndio maana mruhusu Yesu asubuhi ya leo. Una mzigo gani? Una shida gani? Anasema njoo nyinyi wote mnaosumbuka. Unasumbuka na nini? Unasumbuka na nini? Hujamletea Yesu. Yeremia alikuwa anasumbuka. Yeremia 33:3 akasema niite, hujaniita. Niite. Niite. Mimi sivamiagi shida za watu tu kwamba njoo nikusaidia. Siendi hivyo. Namwachia mwenye shida ye mwenyewe ashughulike mpaka aseme mimi nahitaji msaada. Mpaka aseme mwenyewe kwamba kwa kweli nimeshindwa, naomba sasa msaada, ndipo nakuja. Niite. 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 Tumezungumza kwamba mwaka huu neno moja kuu, slogan yetu ni hii. 66, 62. Sitanyamaza. Sitanyamaza. Na maandiko yanasema usimwache atulie. Usimwache Mungu anyamaze, usimruhusu. Umsumbue. Umsumbue, umwambie Baba, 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 Baba. Unajua mimi sikujua, nikuja kujua baada ya kutokea jambo. Yule mtu aliponijia usiku akaniambia omba hivi: Mungu Baba wa mbinguni nisaidie. Mungu Baba wa mbinguni nisaidie. Mungu Baba wa mbinguni nisaidie. Sikujua mpaka nilipoona shida. Ndio nikakumbuka, Roho akanirudisha, unakumbuka? Unatakiwa, maana yake nini? Maombi yataleta jibu, yataleta ufumbuzi wa kila hatua. Kila jambo gumu litaanza kupanguka, kila jambo litaanza kuporomoka, ngome zitaanguka. Mwite Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Baba wa mbinguni. Na tangu nimeanza kumwita nimeona maajabu. Yote aliyokusudia shetani yana cut off, anapromosha. Kusudia na mabaya, akakusudia na mabaya na mke wangu auwe, lakini muita Baba ametenda, yupo hapa. Shakamora. Shetani atakuvizia, maana huvizia. Shetani huvizia, huvizia amalize kabla hujaona, lakini Baba alishuka. Simama pale ulipo.